Na bonge moja la show. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na wafanyabiashara, hiyo ndio ruti yetu ya kwenda Dodoma. Leo kwa nini nipo na Yammy? Wakati tuko chini pale Yammy, nilikuwa nakuambia wiki iliyopita nilikuwa Dodoma. Waliorozesha wasanii 15. Tukaja tukapata wasanii 10. Tukaja tukapata wasanii watano. Kwa sababu hii shughuli inahudhuriwa na mawaziri, manaibu waziri, madisi na wakuu wa mikoa wa karibu yote. Kuna wakuu wa mkoa wa Singida, wa Mbeya, Iringa, wote watakuja pale. Wakasema tunataka msanii ambaye ataimba, mimi nikikaa kwenye kiti changu nitashawishika kutikisa mwili. Katika wasanii wote akapita Yammy. Nikupe hongera. Hey, sasa nikajiuliza Yammy kwa nini? Mimi mwenyewe nilijiuliza kama nyinyi, kwa nini Yammy? Wakasema tunazingatia vitu viwili, uimbaji wako na namna unavyotulia kwenye stage. Huna mbwembwe, huna haraka. Na VVIP, show za ki VVIP ndio zinataka vile. Tukitaka watu wa fujo tutaenda kwa watu wa singeli turuke, lakini ukitaka show ya kiclassic, nilimwona dada mmoja wa Mwambino anasema, oh, Yammy changamka stejini. No, inategemea unaoimbia watu gani. Kila stage ina watu wake. Mshanielewa? Wewe uweze kwenda kuwaimbia mawaziri na manaibu waziri ukaanza mikono juu, haya, unaimba ile nyimbo zako ile nimekudukua sioni, taratibu mtu anarendemka pale. Ndio maana hata Dodoma wakasema no, tuna prefer ukimleta Yammy utatukosha. Na wakazi wa Dodoma, wakazi yoyote atakayepata mwaliko wa kuja kuhudhuria uzinduzi huu, na kuhakikishia hutojutia kuja kuona performance ya Yammy.